Kingunge Ngombale Mwiru alikuwa ni mmoja wa watu waliokuwa na nafasi nyeti ndani ya TANU na hata ilipokuja CCM. Kwa miaka yote Kingunge alikuwa ni mtu mwenye kusikilizwa na viongozi kama mshauri na pia mzoefu wa uongozi mwenye kuifahamu vizuri historia ya nchi. Mzee Kingunge ni miongoni mwa waasisi waliopigania uhuru wa Tanganyika na kuunganisha Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964. Amekuwa kada wa CCM kwa miaka 61. Ilipoanzishwa CCM, kadi namba 1 alipewa Nyerere, Kawawa kadi namba 3 na Kingunge akapewa kadi namba 8. Mwalimu Nyerere alipougua na kulazwa katika hospitali ya Mount Joseph Uingereza, mwangalizi mkuu alikuwa ni Mzee Kingunge kwa niaba ya taifa, akiwa msemaji mkuu wa masuala yote yaliyohusiana na afya ya Mwalimu Nyerere muda wote kwa kipindi hicho. Dr. Emmanuel Nchimbi aliwahi kueleza kuwa Kingunge aliwahi kuwa kamanda na naibu kamanda mkuu wa UVCCM kwa miaka 10. Kamanda na mlezi wa vijana, alikuwa mwadilifu na mkweli aliyempa wazo Kawawa la kuanzisha TANU Youth League. Alikuwa ni Kingunge na ndicho kilichomfanya ateuliwe kuwa katibu mkuu wa kwanza wa Umoja wa Vijana wa TANU. Pia wazo la kuunganisha TANU na ASP lilitolewa kwa mara ya kwanza na TANU Youth League iliyokuwa chini ya Kingunge. Kingunge alikuwa mwadilifu na asiyetaka matumizi makubwa ya vitu na mali. Watu kama Mzee Kingunge ni mara chache sana kupatikana duniani. Ni hazina ya utu na ubinadamu. Azimio la Arusha la mwaka 1967 liliandikwa na Kingunge. Pia aliandika mwongozo wa TANU mwaka 1971 na mwongozo wa CCM mwaka 1981. Nyaraka hizi ndizo dira ya kuongoza Tanzania wakati wa utawala wa Julius Nyerere. Kingunge alianza fikra za kupinga dini na uwepo wa Mungu mapema sana akiwa darasa la 6, baada ya kuwa mfuasi wa kanisa la Kikatoliki. Kwani kwa miaka hiyo walimu kama kina Stephen Mhando wa Government School Kichwele alijaribu kuwafunza wanafunzi wake kuhusu ubaya wa wakoloni. Aliwaita Waingereza wezi wa fadhila, akitolea mfano wa James Susi na Abdullah Chuma ambao walibeba mwili wa Dr. Livingstone kutoka Northern Rhodesia, kijiji cha Ilala alipokufa mwaka 1873 hadi kwao Uingereza. Kingunge asingeweza kukwepa ukomunisti ambao hauamini uwepo wa Mungu, kwani kipindi hicho yeye akiwa mdogo kulikuwa na vita baridi kati ya Urusi na Marekani. Walijitokeza watu kama Mashodi Plantan, mwandishi wa gazeti la Zura, aliandika makala nyingi akiitukuza Urusi bila kifani. Machado alikuwa msikilizaji maarufu wa mtangazaji wa redio Free Africa iliyoanzishwa na rais wa Misri Gamal Abdul Nasser mwaka 1950 aliyeitwa Ahmed Rashidi Ali. Pakawa na kina Erika Fia, mhariri wa gazeti la Kwetu, aliandika kwa kina fikra za ukomunisti katika gazeti lake. Siasa hizi za mrengo wa kushoto zilienea hadi kwa wamisheni waliomiliki mashule mengi Tanganyika. Wamisheni hawa walijitahidi kuwakinga wanafunzi ambao kwao ndio kilikuwa kizazi cha baadaye na fikra hizi za kina Marx, wakijitahidi na wao kueneza propaganda, kueleza uonevu wa komunisti hasa katika kupinga uwepo kwa Mungu. Mwaka 1951 katibu wa TAA Abdulwahid Sykes aliwaonya wanachama juu ya hatari ya ukomunisti. Aliwatahadharisha madhara ya ukomunisti katika siasa za Tanganyika. Kipindi hicho baadhi ya viongozi wa TAA walijulikana Kwa misimamo yao mikali kwa kushabikia ukomunisti, wakiwemo Stephen Mhando, Zuberi Mtemvu na Hamza Mwapachu. Kipindi hicho Mwapachu aliandika jarida The Sentinel la Fabian Society. Hili lilimfanya Kingunge ashindwe kujinasua katika fikra hizi za kikomunisti. Kingunge aliwahi kueleza ni Ali Sykes ndiye aliyemwingiza TANU mwaka 1954, na walipokuwa pamoja katika uongozi wa Tanganyika, Ali Sykes akiwa katibu, Sykes alikuwa akimpa Kingunge kadi za TANU ili atafute wanachama wapya wa TANU. Hivyo Kingunge alikuwa katikati ya wakongwe kama kina Sykes, Chief Thomas Marere, Hamza Mwapachu, Dr. Wilbard Mwanjisi, Dr. Michael Lugazia walikuwa mstari wa mbele katika TANU. Ndani ya TANU palikuwa na baraza la wazee la TANU chini ya mwenyekiti Suleiman Takadir. Wote walikuwa ni wajumbe Kingunge aliogelea nao katika mchanganyiko huu. Mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe aliwahi kusema kuwa Kingunge aliwahi kuwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, mahusiano ya jamii na siasa. Baadaye alipumzishwa na kuendelea kuwa mbunge wa kawaida. Mwaka 1959 wasomi walikuwa wachache sana ambao ndio viongozi wa TANU. Ikaja haja ya kusomesha wasomi wa Kitanganyika ili kusaidia kuongoza taifa. Tulipopata uhuru, akaibuka rais wa 19 wa Liberia, ndugu William Vakanarati Shadran Tuban, na chama chake cha True Whig Party TWT wakawa kimbilio la TANU. Rais wa tano Mwalimu Nyerere akaomba nafasi kwake za masomo ya elimu ya juu scholarship kwa ajili ya vijana wa Tanganyika. Kingunge alikuwa mtu wa tano kupata hiyo scholarship mwaka 1958, na kundi la kwanza lilikuwa la kina mzee Muhurani Makata, Mwinyi Mtwana na Balozi Malario Rupia. Kupitia chama cha TANU, chuo kikuu cha Cuttingstone Sua Cook kilikuwa maili 210 kaskazini mwa mji mkuu wa Liberia, Monrovia. Kundi la pili lilikuwa ni la wanafunzi watatu ambao wafanyakazi wa kujitolea katika makao makuu ya TANU, nao ni Kingunge, Mzee Mapunda ambaye aliwahi kuwa waziri wa wakati wa utawala wa Mwalimu Nyerere, pamoja na Shaban Kisenge. Wao waliondoka mwaka 1958 kwenda masomoni. Kingunge alikuwa ni tanuri la kupika fikra zilizozaa sera na maamuzi ya nchi yetu, ramani ya maendeleo ya nchi yetu Tanzania kwa miongo mitatu ya mwanzo ilichorwa kwa kutumia nyaraka tatu ambazo ni Azimio la Arusha, mwongozo wa TANU mwaka 1971 na mwongozo wa CCM mwaka 1981. Kwenye kitabu cha miongozo miwili, Kupaa na Kutunguliwa kwa Azimio la Arusha, kilichochapishwa na Kigoda cha Mwalimu Nyerere cha Chuo Kikuu Dar es Salaam, Kingunge kaeleza kwa ufasaha namna mwongozo wa mwaka 1971 ulivyobuniwa na kutekelezwa. Mwongozo wa TANU mwaka 1971 ulitolewa na kutangazwa na Halmashauri Kuu ya Taifa ya TANU ya dharura mwanzoni mwa mwezi wa pili, Dar es Salaam. Mwezi wa Januari mwaka 1971, jeshi la Uganda chini ya Idi Amin Dada liliangusha serikali ya Rais Milton Obote na kutwaa madaraka. Ilipofika mwezi Agasti, kitendo cha uchokozi kisicho cha kawaida kilitokea. Kikosi cha jeshi la Idi Amin kilivamia kikosi cha doria cha polisi wa Tanzania mpakani mwa Mtukula na kumteka nyara kamanda wa polisi wa mkoa RPC na kumtoroshea Uganda aliyeitwa Hans Poppe. Kitendo hicho cha uhasama kutoka kwa jirani kilihitaji kupatiwa jibu la haraka na la kimkakati. Ndipo nilipoitwa ofisini kwa makamu wa pili wa rais, ndugu Rashidi Kawawa, ambaye nilimkuta na Meja Hashim Idi Mbita, wakati ule akiwa mtendaji mkuu wa TANU. Ndugu Kawawa alinieleza kwa ufupi kuwa Mwalimu amemwagiza aniarifu kuwa ameamua mimi niongoze timu ya vijana kadhaa wa TYL TANU Youth League kwenda mkoa wa Ziwa Magharibi kufanya kazi ya kuhamasisha wananchi kisiasa, kiulinzi na kiusalama ili waweze kukabiliana ipasavyo na chokochoko zozote kutoka nchi jirani. Pamoja na kukubali jukumu nililopewa na kuahidi kuanza maandalizi mara moja, nilitoa rai kwa makamu wa pili wa rais kwamba kwa kuwa kuna matishio makubwa zaidi kwenye ukanda wa kusini ya majeshi ya Wareno na uhasama wa Wareno pamoja na dola za Afrika Kusini na Rhodesia ambayo sasa ndiyo Zimbabwe, ingekuwa busara kuitisha kikao cha neki kutafakari juu ya ulinzi na usalama wa taifa. Ndugu Kawawa alikubaliana na pendekezo langu na pale pale aliondoka akifuatana na Hashim Mbita kwenda kuonana na Mwalimu Nyerere Ikulu. Walirejea baada ya nusu saa na kunitaarifu kuwa Nyerere amekubali pendekezo nililolitoa na tayari ameagiza neki iitishwe kwa dharura. Kingunge sio tu alikuwa akipokea kazi na kuitekeleza kwa utii, bali alishauri kuipanua na kuipa baraka ya vikao vya chama. Moja ya zao lililodumu la mwongozo wa mwaka 1971 ni kuanzishwa kwa jeshi la mgambo. Kwenye vita ya Kagera, askari mgambo walipigana bega kwa bega hadi kumng'oa Idi Amini. Tunapowaona hadi popote pale nchini, basi ni zao la mzee Kingunge. Unapoisoma miongozo hiyo miwili ya TANU mwaka 1971 na mwaka 1981, huwezi kukosa kubaini kuwa fikra, nadharia na tafakari kubwa ilitumika katika utunzi wake. Haya ni matokeo ya viongozi wa chama wanapokaa pamoja na kufikiria pamoja. Mwaka 1970 Kingunge alikuwa mkuu wa mkoa, katibu wa TANU wa mkoa na hivyo pia kuwa mbunge. Aliwahi kugombana na mzee Kawawa kuhusu kwenda kinyume na msimamo wa serikali bungeni, ili hali yeye ni mkuu wa mkoa wa serikali hiyo hiyo, kwa jambo la serikali ambalo yeye hakukubaliana nalo. Mwalimu akamfukuza kazi Kingunge, lakini baadaye alirudi tena na kuwa mjumbe wa kamati iliyoandika katiba ya kuunganisha vyama vya ASP na TANU. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nina kitu kipya ambacho naomba nikufahamishe. Nimeanzisha akaunti mpya ya YouTube na hii akaunti inaitwa Davistar Mata Historia. Lengo zaidi la kuanzisha akaunti nyingine kwa sasa nataka nitenganishe story na makala na simulizi. Kwenye hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia na kuwa naweka makala za kusisimua zaidi na zile za kutisha zaidi, lakini yote ni matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea duniani. Kwa hiyo kama ulivyonisapoti katika akaunti yangu ya zamani ya Davistar Mata, naomba hivyo hivyo unisapoti katika hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia. Cha kufanya, naomba ingia YouTube, andika kwa jina la Davistar Mata Historia, utaiona. Alafu subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata taarifa kwa kile ambacho nitakuwa na kiposti kila mara. Kingine, nimeanzisha group langu la WhatsApp kwa ajili ya historia pia, na kukaribisha kwenye hili pia.
Gharama ni nafuu zaidi, 2500 ambao ni kwa mwezi tu, kiasi ni kidogo kabisa. Karibu sana tuweze kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu historia ndo ambazo waga zinatuwezesha sisi tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi. Mimi naitwa Davistar Mata, nikushukuru sana kwa kunisapoti, endelea kunisapoti kwa sababu still bado nahitaji support yako, bado nahitaji support yako, kwa nakuomba sana, asante sana, Mungu akubariki sana.